Hakuna faida wapendwa. Ndio maana utakatifu lazima uishi maisha matakatifu. Asubuhi, mchana na jioni. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu kesho yako. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu ndugu zako waliokuzunguka ambao hawana wokovu mpaka sasa. Ambao ukija kanisani unakuja zako na pochi yako umependeza, lakini amebaki amelala ndani ya namba yangu. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu baba yako ambaye anataka kuchoma moto, ambaye saizi umekaa pale amekaa ba. Mama yako ambaye saizi yuko zake hata hajui kuna kanisa. Na alikuzaa. Unafurahije kufika mbinguni alafu unamkuta mama yako anachoma moto, baba yako anachoma moto? Unasikia raha sana. Unafikiri kwa nini Mungu alikupa huo wokovu? Ni ili wewe uweze kumsaidia na yeye, ni ili uweze kumnyanyua yeye. Unamwambia ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya mama yako ambaye umekuwa unamwombea wokovu asikii, ukaamua kufunga siku 7 kwa ajili yake, ukihisi neema ya Mungu ingie ndani yake, kwa sababu umeshindwa kuongea hakuelewi. Sasa anaingia kwenye ulimwengu wa roho na kamata nafsi yake. Ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya dada yako mmoja sana anajiuza, unajua kabisa huyo hivi. Ni mara ngapi tunafanya mambo? Sasa umeongea nao wokovu hawakuelewi. Ni mara ngapi umejitoa kulipa gharama ya sadaka? Mwambie Mungu, ninapotoa hii sadaka kwenye madhabahu hapa, hii sadaka ikasimame kumuita fulani kwa alipo, atoke kwenye dhambi, niwe naye mbinguni. Unapookolewa kwenye familia yenu gilo, wewe ndio lango la wengine wote kuokoka. Wapendwa, Yesu anarudi. Niwaambie kitu cha ukweli sana, niongee na kamera niangalie. Yesu anarudi.
Kabisa.
Niangalie usoni wanangu na binti zangu na kijana wangu. Niwaambie kitu. Kuna wengine hata hamtaona kuelewa Yesu atakuwa amesharudi.
Mm.
Kama ukisoma Biblia vizuri, juzi nilikuwa naangalia taarifa habari.
Mm.
Nikalala, Mungu alinililia sana, Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana.
Mm.
Kama unaangalia mambo yanayoendelea, kama unasoma Biblia kitabu cha Ufunuo, ule siku za mwisho, utaona kwamba mataifa ya Kiarabu yatainuka kupigana na taifa la Mungu.
Mm. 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 Yeah.
Kama ukiangalia Iraq Iran inachofanya sasa hivi.
Ndio.
Umeelewa? Ile ndio vita kama ya mwisho mwisho sasa ile.
Mm.
Hapo mpinga Kristo atakuja kuinyamazisha.
Yeah.
Hiyo vita nafikiri inakuja kunyamazishwa na mtu. Iran imeshaingia kwenye mashambulizi ya Israeli.
Yeah.
Angalia Marekani alivyoingia kwenda kushambulia Iran.
Mm.
Kitakachotokea nchi zote za Kiislamu, Iraki, Irani, Afghanistan ni zitaungana kwa sababu itakuwa sasa ni vita ya kidini.
Zote. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio maana ni mpinga Kristo ambaye atatokea kwenye dini.
Yes.
Atakuja kunyamazisha hiyo vita na kuleta amani na vitu kama hivyo.
Mm.
Na kipindi hicho kanisa litafanyaje? Sema litafanya hivi. Sema litafanya hivi. Kwa sababu si hatusubiri sita sita.
Yeah.
Kuna siku itakuja kufundisha somo la siku za mwisho hapo, maana wengine hamuelewi. Mnahisi kama mna muda sana wa kukaa. Kwa ile vita, hii vita ya Irani mnaiona. Hii vita mnaiona ambayo Marekani imeshaingilia kati.
Mm.
Wapendwa, ukisoma kwenye Biblia utaona kwenye kitabu cha Danieli wameelezea vizuri haya mataifa. Urusi unaona inakuja kuungana sasa hivi, inataka kwenda kuungana na Irani, unaona?
Yeah, yeah.
Unaona Korea inataka kwenda kuungana sio? Yaani kuna nchi zitakuja na kuambia hivi vita haitanyamazishwa mpaka Yesu atakaposhuka kwenye mlima wa Mizeituni aitulize.
Yes.
Wapendwa, Mungu Yesu alisema uyaonapo mambo haya jueni ya kwamba ni dalili za siku za nini?
Yeah.
Sasa msijione kwamba eti bado mbona toka tunazaliwa tunasikia. Huyo ni shetani anakuambia.
Kabisa, kabisa.
Mbona kama nazaliwa nasikia tu Yesu anarudi. Hatukatai wapendwa, lakini angalia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Inawezekana hata kesho usiamke akawa amesharudi.
Kabisa.
Kwa sababu hivi hatujui inaenda kufikia wapi, hatuelewi. Marekani wameingia jana usiku, wamepiga.
Yeah.
Hatujaokoka ili tuwe kanisani tuonekane tumeingia kwenye makanisa.
Mm.
Tumeokoka ili tuwe na uzima, uzima wa milele.
Yes.
Maana kuna maisha baada ya haya.
Mm.
Na haya ndio maisha yenye umilele wetu. Haya hapa yanapita ya muda. Ni ya kitambo, ni kama maua. Kuna mtu ananielewa?
Mm.
Nikinyauka nimefanyaje? Saa yote mwisho wako unaweza kufika hata kesho ukashangaa upo.
Mm.
Wewe mwenyewe binafsi.
Mm.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa unyakuo, rapture. Tumejisahau sana. Ndio maana hatuna tena ule muda wa kufanya maombi ya utakaso. Tumejisahau sana. Ndio maana tunabeba watu kwa muda mrefu kwenye mioyo yetu bila kuachilia. Simsamehi.
Mm. Mm.
Simsamehi. Simsamehi. Simsamehi yule mama. Simsamehi dada. Mimi simsamehi. Ndio maana unaanguka kwenye dhambi unasimama, unaanguka unasimama. Haujafanya mikakati ya kutaka kuacha dhambi kwa kumaanisha.
Mm.
Yesu anarudi dada. Yesu anarudi. Utakuwa unachomea kule mbinguni. Hakuna kuchomea. Hakuna kuchomea mbinguni. Hakuna kuchomea mbinguni. Na ndio kitu watu hawataki kufundishwa makanisani, sababu mtakimbia kanisani. Mimi sikimbieni muondoke. Kwani mimi nawapeleka wapi? Sina nawapeleka mbinguni.
Mm.
Kwani siwafundishe kuhusu mbingu? Ondokeni, tafuteni mahali hapo kwa mwambiwi. Hilo ni kusanyiko tu la kama kikao cha harusi. Nendeni mkakae hapo, amwambii Yesu anarudi.
Mm.
Hamwambii kuna moto. Hamwambii kuna hukumu. Hamwambii kuna kujibu ulifanya nini ulipokuwa duniani.
Mm.
Hamwambii nenda kwenye kanisa kupokea magari. Kama hilo gari lako utaenda nalo mbinguni sasa.
Mm.
Nenda kapokea hela.
Mm.
Kama kuna hela inaenda kupokea mbinguni. Sikatai, sio dhambi kuwa na gari, sio dhambi kuwa na hela. Sio dhambi. Lakini cha kwanza utafuteni kwanza ufalme wa nini jamani? Na mengine mtafanyaje? Hebu sema na utafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba uyatakase mavazi yangu. Naomba uyatakase mavazi yangu. Ondoa mawaa. Ondoa makunyanzi. Ondoa vitu vitakavyosababisha nisione mbingu. Kabisa. Kabisa. Hakuna faida yoyote yawe kupata vitu vya hapa duniani afu ukakosa mbingu. Hakuna faida wapendwa. Kuna saa nikakata kita kugombana na mume wangu, lakini nawaza Yesu anarudi. Nasema kwani nabeba huyu mtu? Hauna gombana, kwani nabeba hichi kitu? Tunaachilia kwa sababu ya mbingu. Tunajisafisha kwa sababu hakuna chochote kinyonge kitakachoingia mji ule. Na kwa Mungu hakuna upendeleo. Hata mimi ambaye ni nabii hapa nimetoa unabii, nimeombea watu wametoka mapepo, anasema watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako. Ataambia tokeni nyie watenda maovu ambao hamkuyasafisha mavazi yenu kwa damu ya Yesu. Ndio maana pamoja na kuwahubiria kuna vidole vinanijia vinaambia Lightness, Yesu anarudi. Usiwe kibao cha kuonyesha watu ni huku lakini wewe ukabaki. Ndio maana utakatifu lazima uishi maisha matakatifu. Asubuhi, mchana na jioni. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu kesho yako. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu ndugu zako waliokuzunguka ambao hawana wokovu mpaka sasa hivi. Ambao ukija kanisani unakuja zako na pochi yako umependeza, lakini amebaki amelala ndani hana mbele. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu baba yako ambaye anataka kuchoma moto, ambaye saizi umekaa pale amekaba. Mama yako ambaye saizi yuko zake hata hajui kuna kanisa. Na alikuzaa. Unafurahije kufika mbinguni alafu unamkuta mama yako anachoma moto, baba yako anachoma moto? Unasikia raha sana. Unafikiri kwa nini Mungu alikupa huo wokovu? Ni ili wewe uweze kumsaidia na yeye. Ni ili uweze kumnyanyua yeye. Unamwambia ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya mama yako ambaye umekuwa unamwombea wokovu asikii, ukaamua kufunga siku 7 kwa ajili yake. Ukihisi neema ya Mungu ingie ndani yake, kwa sababu umeshindwa kuongea hakuelewi. Sasa naingia kwenye ulimwengu wa roho na kamata nafsi yake. Ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya dada yako mmoja sana anajiuza? Unajua kabisa huyo hivi. Ni mara ngapi tunafanya mambo? Sasa umeongea nao kwa hawakuelewi. Ni mara ngapi umejitoa kulipa gharama ya sadaka? Mwambie Mungu, ninavyotoa hii sadaka kwenye madhabahu hapa, hii sadaka ikasimame kumuita fulani kwa alipo, atoke kwenye dhambi, niwe naye mbinguni. Unapookolewa kwenye familia yenu Gilo, wewe ndio lango la wengine wote kuokoka.
I know a place that I love to dwell. It's the presence of my Father. All the host of heaven gather just to worship, bowing down. Holy, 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 singing holy, holy.
Hakuna faida yoyote ya wewe kupata vitu vya hapa duniani afu ukakosa mbingu. Hakuna faida wapendwa. Ndio maana utakatifu lazima uishi maisha matakatifu. Asubuhi, mchana na jioni. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu kesho yako. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu ndugu zako waliokuzunguka ambao hawana wokovu mpaka sasa. Ambao ukija kanisani unakuja zako na pochi yako umependeza, lakini amebaki amelala ndani hana mbele. Kama unajipenda kweli utaanza kuhusu baba yako ambaye anataka kuchoma moto, ambaye saizi umekaa pale amekaba. Mama yako ambaye saizi yuko zake hata hajui kuna kanisa. Na alikuzaa. Unafurahije kufika mbinguni alafu unamkuta mama yako anachoma moto, baba yako anachoma moto? Unasikia raha sana. Unafikiri kwa nini Mungu alikupa huo wokovu? Ni ili wewe uweze kumsaidia na yeye. Ni ili uweze kumnyanyua yeye. Unamwambia ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya mama yako ambaye umekuwa unamwombea wokovu asikii, ukaamua kufunga siku 7 kwa ajili yake. Ukihisi neema ya Mungu ingie ndani yake, kwa sababu umeshindwa kuongea hakuelewi. Sasa naingia kwenye ulimwengu wa roho na kamata nafsi yake. Ni mara ngapi umefunga kwa ajili ya dada yako mmoja sana anajiuza? Unajua kabisa huyo hivi. Ni mara ngapi tunafanya mambo? Sasa umeongea nao kwa hawakuelewi. Ni mara ngapi umejitoa kulipa gharama ya sadaka? Mwambie Mungu, ninavyotoa hii sadaka kwenye madhabahu hapa, hii sadaka ikasimame kumuita fulani kwa alipo, atoke kwenye dhambi, niwe naye mbinguni. Unapookolewa kwenye familia yenu Gilo, wewe ndio lango la wengine wote.